Leo tunaingia katika somo la saba ambalo ni falsafa ya kukomboa wakati. Falsafa ya kukomboa wakati. Kuna maandiko ambayo yatatuongoza. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 16 na Kolosai 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Hiyo mistari miwili itatuongoza kwa leo. Nianze na Efeso 5:15 mpaka 16. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasiokuwa na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kolosai 4 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi impasavyo kumjibu kila mtu. Katika maandiko haya kuna misamiati minne ambayo nataka tupate tafsiri yake, kwa sababu kwenye misamiati hiyo ndio tutakuwa na ufahamu sahihi wa kile ambacho tutakipitia katika wiki hii. Kuna msamiati wa wakati, kuna msamiati wa kuukomboa, na kuna msamiati wa kukosa hekima, na kuna msamiati wa kuwa na hekima. Hiyo misamiati minne tutapitia na thamani ya muda baada ya kupitia hiyo misamiati minne. Kwa nini tunapitia misamiati hii? Kwa sababu tunaposoma neno la Mungu kwa Kiswahili ni tafsiri iliyotoka kwenye lugha nyingine, na wanaotafsiri wakati wakitafsiri walikuwa wanatafuta maneno yenye kufanana au kulingana na neno lile la asili. Sasa wakati mwingine kutafsiri kwenyewe kunakuwa kinyume chake, au linakosekana lile neno linalotakiwa. Ndio maana wakati mwingine tunakuta tunasoma hatuelewi, lakini sio kutokuelewa tu, tunashindwa kutekeleza vile ambavyo tunasoma. Na kwa bahati mbaya, eneo ambalo limechezewa na Ibilisi sana ni kusoma maandiko. Yanasomwa kama mazoea, na ndio maana pia hatuoni mabadiliko au matokeo kwa sababu ya kutokuelewa maana ya maandiko. Sasa somo la kwanza, msamiati wa kwanza ni wakati. Wakati kwa Kiebrania, sio Kiebrania, Kiyunani ni kairos. Kairos maana ya wakati iliyoandikwa hapa ina maana ya wakati kama fursa, sio wakati kama saa 1 mpaka saa 12. Wakati kama fursa. Na matumizi ya muda kwa msamiati huo ni matumizi ya fursa zilizopo katika muda uliopo. Fursa zilizopo katika muda uliopo. Kwa hiyo unaona hiyo maana, unaiona hiyo maana unaposema wakati, bila kupata tafsiri ya neno hilo wakati maana yake ni nini, utabaki na hiyo maana ya juu juu tu, na uzito wa andiko unakosa maana yake, na kwa hiyo na uelewa pia nao unakuwa uko chini. Sasa tunapojifunza falsafa ya kukomboa wakati, huo wakati maana yake ni matumizi ya fursa zilizopo kwa muda uliopo. Tuko pamoja? Pili, neno la pili ni kukomboa. Kukomboa. Kukomboa ni exagorazo. Sasa hizo isikusumbue sana exagorazo. Chukua tu maana ya maneno hayo ya hilo neno ni kununua au kufidia au kuokoa hasara. Kununua, kufidia au kuokoa hasara. Ni sawa na mtu anakwenda sokoni, anakwenda kukomboa kitu ambacho kilichukuliwa, sasa kinauzwa, anakwenda kukikomboa kile ambacho kinauzwa sokoni. Lakini pia ina maana ya kuchukua fursa ya kununua. Tunapokuja kwenye maana ya muda, sio jinsi ya kutumia muda, ni kukomboa muda uliokwisha kupotea. Nitoe tu mfano, kila mtu hapa ni wachache, labda kama wawili hata tano hawafiki, ambao wameokoka wakiwa labda ni vijana wa miaka 9, 10. Wengi tumekutana na Yesu tukitokea duniani tumeshachakaa. Sasa muda uliobaki na muda uliotumika kabla ya Kristo, unatakiwa huu muda uliobaki ukomboe ule muda uliotumika kabla ya Kristo. Umeelewa kinachozungumzwa hapo? Sasa hapo naongea na Mama Kuga kwamba mimi nimekutana na Yesu ndio katika uzee. Sasa somo hili linakufundisha kukomboa wakati ule, yaani kuna fursa ya kukomboa ule wakati katika huu muda uliopo, kwa sababu kinachokombolewa sio masaa yaliyotumika, ni yale yaliyokupasa kuyafanya kama ungekuwa katika Kristo kwa wakati huo. Sisi tumeelewana hapo? Sisi tumekulia kwenye upagani, wengine wamekulia kwenye madhehebu ya dini, lakini dini zenyewe zimetudanganya mpaka tunakuja kukutana na Injili, tunashangaa kwa nini Injili hii haikutufikia mapema, na kuna watu wanajuta. Sasa badala ya kujuta, kuna fursa ya kukomboa wakati uliopotea. Sisi tumeelewana hapo? Nitakupa mfano mmoja ambao unawachanganya watu wengi. Yesu ameutumia kwamba kuna watu walioingia shambani saa 4, wengine akaingia saa 6, wengine akaingia saa 9, wengine saa 11, alafu wote wanalipwa sawa. Sasa haki iko wapi hapo? Kwa sababu aliyetangulia mapema ametumia muda mrefu. Sasa kwa nini alipwe sawasawa na mimi ambaye nimeingia Saa 11. Kinachoangaliwa hapo si muda gani umetumika, ni kazi kiasi gani imefanyika. Umeelewa hapo eh? Huyu anataka shamba lake liishe saa 12. Kwa hiyo alipomweka wa saa 3 hakusogeza, akaongeza mwingine, hakusogeza, akaongeza mwingine, hakusogeza, na kila mmoja anapatana naye ujira ule ule. Anachokitaka ni kazi ifanye nini? Iishe. Sio umekaa shambani kwa muda kiasi gani. Maana yake shamba lilitakiwa likamilike mapema. Kwa hiyo ni swala la kazi iliyotakiwa kufanyika. Unaweza ukafanya kazi ya miaka 10 katika mwezi huu moja, na unaweza ukafanya kazi ya miaka 10 kwa miaka 50. Swala si ni muda gani umetumika, swala umetimiza kwa kiwango gani yaliyokupasa kuyafanya mbele za Mungu. Mpaka hapo tunaelewana? Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kuchambua falsafa ya wakati, tukumbuke kwamba kukomboa wakati ni kununua wakati. Yaani huu ulionao ufanye yaliyokupasa kufanya katika wakati huu, lakini pia ukomboe na yale ambayo ulipaswa kuyafanya kabla hujaingia katika Yesu Kristo. Na Yesu ataangalia ni kwa kiwango gani viwango anavyovitumia ni jinsi unavyochapa kazi katika ule muda uliopewa. Hiyo ni tafsiri ya kukomboa wakati au kukomboa, maana ya kukomboa. Tumejifunza wakati ni matumizi ya fursa kwa muda uliopo. Kukomboa ni kufidia au kuokoa hasara iliyopatikana. Lakini sasa neno kukosa hekima na kuwa na hekima, la tatu ni kukosa hekima, la nne kuwa na hekima. La tatu kukosa hekima maana yake ni ujinga kwa sababu ya kukataa uongozi wa Mungu au mapenzi yake. Yaani nasema kwamba kukosa hekima, inayotajwa hekima hapo ni kushindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu katika muda uliopo. Kwa hiyo ni ujinga wa kukosa au kukataa, na hasa inatumika ni kukataa uongozi wa Mungu au kuyafanya mapenzi ya Mungu. La nne linafanana na hilo kwa sababu jina la kukosa hekima ni asofos na jina la kuwa na hekima ni sophos. Sophos maana yake ni mwenye vitendo ambavyo vinatawaliwa na uchaji Mungu au uadilifu. Mwenye vitendo ambavyo vimetawaliwa na uchaji Mungu au uadilifu, au mtu anayeweza kusuluhisha ugomvi wa faragha au kwa faragha. Sasa maneno hayo sasa, ukishapata taarifa tafsiri ya hayo maneno, ndio tunakuja sasa kuja kwenye kuangalia thamani ya muda. Na hapa tunaposema thamani ya muda tunalenga kwa binadamu na mbele za Mungu. Thamani ya muda kwa binadamu na mbele za Mungu. Thamani ya muda. Jambo la kwanza, binadamu tunathamini muda kwa mafanikio ya ulimwengu huu.
Kama kupata mali, elimu, cheo, umaarufu, mafanikio ya ulimwengu huu au ya dunia hii. Ndiyo thamani ya muda inalenga hayo, na ndiyo maana tunakuwa bize toka asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine mpaka Jumapili. Kuna mambo yametunasa ambayo si mabaya, lakini thamani ya muda wetu unathaminishwa kwa hayo mambo. Thamani ya muda inapimwa na yale mambo yanayofanywa katika muda husika. Kama nimekwambia karibu nyumbani kwangu kesho jioni, ikafika hilo kesho jioni ukanipa taarifa, samahani, nimeshindwa kuja kwa sababu nimepata ugeni. Umeelewa hapo? Maana yake ni nini? Thamani ya ugeni uliokuja kwako iko juu zaidi ya mwaliko wa kuja kwangu. Umeelewa hapo? Ehe. Kile unachokipa uzito wa kwanza ndicho kinakupa au kinaashiria thamani ya hicho kitu. Sasa kwenye muda ni yale unayoyafanya katika muda husika ndiyo yanakupa wewe au tafsiri ya thamani ya muda huo kwa yale unayoyafanya kwa wakati huo, kama tulivyopata ile tafsiri ya wakati. Sasa haya niliyozungumza kwamba tunathamini mambo ya ulimwengu huu, kitabu cha Mhubiri sura ya pili, kitabu cha Mhubiri sura ya pili mstari wa 24. Mhubiri sura ya pili mstari wa 24 imeandikwa, mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Hayo nayo naliona ya kwamba hutoka mkononi mwa Mungu. Kiswahili cha zamani nasema kwamba ni karama ya Mungu mtu kula na kunywa na kupata mema yanayotokana na kazi yake. Ndio sisi tunaothamanisha muda kwa matokeo ya mafanikio ya dunia hii, kula, kunywa na kujiburudisha kwa mema. Lakini Mungu, hapo ndo tuwe makini sana. Mungu anathamini muda kwa idadi ya watu wanaookolewa duniani. Mungu anathamini muda kwa idadi ya wanaookolewa duniani. Mungu hathamini kwa mafanikio tunayoyapata sisi ya dunia hii. Mungu anathamini muda unaotumika kuleta watu kwa Yesu. Hiyo ndiyo thamani ya muda mbele za Mungu. Ndiyo maana Yesu alisema, Tuende kwenye Timotheo wa kwanza kabla ya Yesu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 mpaka 16. Na nukuu: hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Katika hayo tuliyosoma, anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na wapate kujua yaliyo kweli. Hii ndiyo thamani ya muda mbele za Mungu. Hana kitu kingine duniani. Yaani ukitaka kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa kupiga kwenye buu katikati, ni kuleta watu kwa Yesu. Hata kule kutumia muda tu wa kuzungumza na mtu habari za Yesu, ile juhudi ya kusema ngoja nizungumze na huyu mtu habari za Yesu, ule muda unaotumika kwa kazi hiyo, kwa sababu hiyo ndio unaohesabiwa kuwa ni wa thamani, umetumika kwa thamani mbele za Mungu. Sasa nikisema hivyo, kunakuwa na utata wa mgongano wa haya mawili, mafanikio ya dunia hii na idadi ya watu wanaookolewa, mapenzi ya mwanadamu kwa mafanikio ya dunia hii na mapenzi ya Mungu kwa idadi ya watu wanaookolewa. Mungu ana mtazamo gani? Mungu, yani naposema hivi haina maana ya kwamba kiachwe kimoja kishikwe kingine peke yake. Umeelewa hapo eh? Haina maana tuache kushughulika na kufanya kazi tupate mapato, tuanze tu tuingie mtaani kila asubuhi, nyumba kwa nyumba, kuleta watu kwa Yesu. Haina maana hiyo. Mungu ana kipaumbele, ameweka kanuni ya kipaumbele. Vyote vinatakiwa, lakini kipaumbele ni nini? Ndio hiyo Yesu alisema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Katika maneno haya mna majibu yote ya kufanikiwa katika yote mawili, ikiwa kanuni ya kipaumbele itathaminiwa, kwamba kipaumbele chako ni nini, uzito wako wa matumizi ya muda duniani ni nini? Ni nini kiko kwenye orodha ya kwanza ya uzito wake? Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu alikuwa ametoa mfano juu ya mataifa ambao wanahangaikia kula, kunywa, kuvaa na kumiliki mali, na anasema wanataabika juu ya hayo. Ninyi kama watoto wa Baba aliye mbinguni, tuna jukumu tofauti la Baba yetu ambaye baada ya sisi kuokoka ameturuhusu kuendelea kuwepo duniani kwa ajili ya kipaumbele hicho cha kuwaleta wengine kwa Yesu kama sisi pia tulivyoletwa kwa Yesu. Fikiria kama siku ulipookoka, kama ziko juhudi zimefanyika mpaka wewe unakuja kwa Yesu. Hata kama hukuokoka mbele ya mtu kwa siku hiyo, lakini kuna michango mingi iliyohusika wewe kusikia habari za wokovu zikakuingia mpaka unapokuja kuamua, si kwa sababu umesikia siku hiyo, ila siku hiyo inakwambia sasa basi yatosha, leo lazima ni. Kwa kuna mchango uliotangulia wa juhudi za watu wengine mpaka wewe ukaokoka. Sasa unatakiwa na wewe kutoa kipaumbele, kwa sababu kama wenzio wasingetoa kipaumbele kwa ajili yako usingeokoka, usingekuwepo katika ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu wako waliofanya juhudi, waliotoa kipaumbele, ukasikia habari zikakufikia, ukaamua, wajibu huo huo unakuhusu na wewe kwa ajili ya wengine. Sasa Yesu anasema kwamba yote yanatakiwa, mafanikio ya kiuchumi yanatakiwa na kuleta watu kwa Yesu kunatakiwa. Tunafanyaje sasa? Hiyo ni somo litakalofuata, lakini hapa ninakupa tu, naweka msingi wa falsafa ya kukomboa wakati. Hakuna, yani wewe fikiri tu, tafakari. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee akafanyika binadamu duniani kwa kusudi la kufanyika dhabihu, yani kutununua kwa fidia. Hii kukomboa, ukombozi ndio hilo neno hili. Tulikuwa tumekwisha kuwa watumwa, na si kuwa watumwa tu, tulikwisha kuhukumiwa hukumu ya milele. Yesu akafanya fidia ya dhabihu ya damu yake kwa ajili yetu. Sasa wewe kwa kutumia tu akili ya kawaida, Mungu atathamini nini duniani sasa zaidi ya kile kilichomfanya akamtuma mwanawe ili sisi tukombolewe, na akaacha agizo kwetu sisi? Hii kazi hawakupewa malaika. Nakumbuka kwenye Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, alitokewa na malaika Gabrieli, alikuwa ni mtoaji sana na mwombaji sana wa Kiyahudi, ya dini ya Kiyahudi. Lakini Sadaka zake zikafika mbele za Mungu zikawa ukumbusho, lakini jina la Kornelio alikuwepo kwenye kitabu cha uzima. Mungu akalazimika kumtuma malaika Gabrieli amletee habari Kornelio kwamba kwa habari za kutoa umefaulu, lakini liko likupasalo kufanya. Tuma mtu, watu waende wakamuite Simon, kwa maana ya Petro. Nini nataka kusema hapo? Gabrieli hana mamlaka ya kushuhudia binadamu habari za Yesu aokoke. Malaika hawana mamlaka ya kushuhudia habari za Yesu kwa binadamu waokoke. Hilo agizo ni la wanafunzi wa Yesu Kristo walioko duniani, kwa maana ya kanisa lake. Kama ingelikuwa ni kazi ya malaika ingeshakamilika muda mrefu, kwa sababu idadi yao ni kubwa kuliko sisi, na wao ushawishi wao ni mkubwa kuliko sisi tunavyoweza kushawishi sisi kwa sisi. Lakini hiyo kazi hawakupewa malaika. Kwa nini? Kwa sababu ni wajibu wa heshima unaoonyesha shukrani kwa Mungu kwa kazi aliyoifanya ambayo tulikuwa hatustahili neema hiyo na rehema hizo. Kwa hiyo katupa jukumu hilo. Ndio maana Yesu alifanya vitu viwili. La kwanza alizunguka akahubiri, lakini la pili akawaandaa hao mitume ili hao mitume wakafanye kazi ya kuwafanya wengine kuwa mataifa, kuwa wanafunzi, na hao wanafunzi pia nao wafanye wengine kuwa wanafunzi, na hao wanafunzi wafanye wengine kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kazi kubwa, unapomweleza mambo Yesu aliyofanya, unamuunganisha yule mtu na Yesu kifikra. Anawaza habari za Yesu kama wanavyofanyaga washirikina wakisema habari za waganga. Ambia mjini ameingia kutoka Sumbawanga, kiboko cha majini. Si mnaijua hiyo lugha? Kwamba huyu katoka Sumbawanga bwana. Tena hatozi sana, kwambia tu anakuchanja, naambia utakuja kumlipa baadaye. Na watu wanakimbizana. Sasa inakuwaje sisi ambaye tumekutana na Yesu tusiwe na kitu cha kushuhudia mtu asiyeamini kikamfanya akashawishika kumpata huyo Yesu tuliye naye? Tunafanya nini? Tuko kwenye kukomboa nini wakati? Tunafanya nini? Sasa tatizo kubwa ambalo limekuwepo, nadhani hilo ndilo limekuwa kikwazo, na naomba Mungu atusaidie sisi tutoke hapo. Tunasubiri miujiza mikubwa kama asiyeona kuona, asiyetembea atembee, asiyesikia asikie, kama ambavyo tumesikiza shuhuda za tamasha la urafiki uwanja wa Uhuru.
Sasa kama hizo ndizo shuhuda kwa mtazamo huo, ile ni sehemu ndogo. Kwanza si watu wote wataamini hizo habari kabisa. Wanasema hawa wamejipanga, hawa wamejipanga, wamepangana basi. Na kuna udanganyifu huo pia, sio kwamba ni uongo. Kuna mikutano inafanywa, wanajipanga kwa uongo. Sasa kusema unless awe ni mtu anayejulikana. Zamani niliwahi kusema kulikuwepo na mmoja asiyeona, alikuwa na staili yake ya kuomba barabarani. Sijui kama mnamkumbuka Dar es Salaam zamani, ananyosha kopo lake hivi huku amelala. Sasa ile staili yake tu peke yake tu inabidi umwangalie, udondoshe kitu mle ndani. Nani anakumbuka jina lake? Matonya. Matonya. Kwani wako wengi walikuwa, kuna wasio na wengi tu, lakini kwani Matonya? Ni ile staili yake ya kuomba na alikuwa anapata. Sasa huyo akikutana na Yesu akaona, ndio ushuhuda mkubwa unaotajwa, watu wengi wanaamini, kwa sababu anafahamika kwamba alikuwa ni mlemavu wa macho, sasa anaona. Sisi tunatakiwa kuwa na shuhuda tena za kawaida katika mambo ya kawaida ambayo unaweza ukayathibitisha kwa asiyeamini akaona ni kweli. Na hapo ndio maana tunatakiwa kuwa karibu na wasioamini, ili wakati Yesu anafanya mambo katika maisha yetu ya kawaida, ya mambo ambayo yanawapata watu wote, tukiwashuhudia wanaona kwamba hii ndio tofauti ya sisi na wao. Ushuhuda wa kwanza ni badiliko la kitabia. Ushuhuda mkubwa wa kwanza ni badiliko la kitabia, kwa sababu watu walio karibu na wewe wanakufahamu kero zako kabla ya Yesu. Na badiliko likitokea, wao ndio wa kwanza kuliona. Mwenzetu, vipi, umekuwaje? Unaumwa? Mbona hauchangamki kama neno kuchangamka, yaani maana yake ulivyokuwa una kereka kereka, mbona nini kimetokea? Nini kimetokea? Sasa unaelezea nini kimetokea, nani amesababisha hilo badiliko. Hilo ni kubwa sana, ni ushuhuda mkubwa sana, ni ushuhuda mkubwa sana. Ndio maana Petro anawaambia wanawake walioolewa na waume ambao bado hawajaokoka kwamba msitumie maneno mengi kuwashuhudia waume zenu, onyesheni badiliko la kitabia. Hilo tu linamtosha yule mwanamume kusema kwamba vipi, umekuwa kuwaje? Umekuwaje? Watakwambia kwamba Gamanywa amekupa nini? Si ndivyo wanavyozungumza hivyo. Utafikiri ni wao hawajui kwamba ni Yesu. Anasema Gamanywa amekupa nini? Wanauliza kwamba sio Gamanywa, Yesu anayehubiriwa na Gamanywa ndiye amenifanya niwe hivi. Kwa hiyo ukimwambia hebu twende Uone kule niliko kama nimepotea au nimepatikana, unishauri vizuri. Atakuja kwa sababu ameona badiliko. Badiliko la kitabia katika familia, badiliko la kitabia kazini, mahali pa shughuli, yani kwa majirani, watu wanaokufahamu kwa karibu, tabia zako mbovu ambazo zinawakera, hilo badiliko kwao ni ushuhuda mkubwa kuliko wa mlemavu kutembea. Wanajua kwamba kila mtu anatamani abadilike kitabia, lakini afanyeje? Anajua kwamba ndiyo maisha. Sasa kiona kuna mtu anabadilika bila juhudi za kibinadamu ile ametendewa, kila mtu anatamani na yeye apate badiliko, awe mtu mwema kibinadamu, lakini huwezi kuwa mwema mpaka Yesu ambaye ni mwema awe katika maisha yako. Kwa hiyo unakuwa mwema kwa sababu ya Yesu ambaye ni mwema katika maisha yako. Hiyo nimeitumia kuelezea ushuhuda, nguvu ya ushuhuda. Lakini pia hata unaweza ukawa na changamoto nyingine yoyote ile ambayo walio karibu nawe wasioamini wanaona hiyo changamoto unayopitia. Sasa binadamu asiyeamini akipitia katika changamoto, kimbilio la kwanza ni kwa mganga. Unaona kwamba hii hapa nimelogwa, hapa ni wachawi tu, kwa hiyo dawa kwa mganga. Sasa wewe badala ya kwenda kwa mganga, wanaona kwamba sasa unafanyaje? Mwambia mimi namuomba Yesu, mimi namwamini Yesu, mimi namuomba Yesu. Katika kukiri kwako na kusema hivyo, ghafla shida yako inaondoka, ile changamoto inaondoka. Wanasubiri siku mbili tatu, wanakuta kweli kweli. Hiyo ndio ushuhuda. Sasa ushuhuda huo huutengenezi wewe, hauupiki wewe, ni ule uhusiano unaokuwa na Yesu, na Yesu anataka afanye kitu kwako ili kikusaidie wewe kuwa na la kumwambia asiyeamini habari zake.